Hi everyone na karibu tena katika chaneli yangu. Leo nawaleteeni recipe nzuri sana ya kupamba semi naked cake bila kuwa na kifaa chochote nyumbani. Na ladha ya cake hii pia ni vanilla. Kwa hiyo hapa ni 2 in 1, yani cake ya vanilla na namna ya kuipamba kwa style ya semi naked. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu na kuomba sana usiache kusubscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Na vipimo vyote vya cake hii nitaviweka kwenye description box hapo chini. Utaweka siagi pamoja na mayai kwenye bakuli na utachanganya vizuri mpaka vichanganyike. Na katika recipe hii mimi nimechukua unga wa ngano nikachanganya na sukari pamoja na baking soda kabisa, ili nikianza tu niweke mayai na siagi kama hivyo, na baada ya kuchanganyika utaweka unga kama ninavyoweka hapo na utachanganya vizuri. Na katika recipe hii ya kuchanganyia unga pamoja na sukari kwa pamoja, yani mbeleni utaona nimeongeza maziwa hapo kiasi kama nusu kikombe hivi, na baada ya hapo nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu uwe na consistency nzuri, yani uwe mlaini vizuri kama inavyotakikana kuwa. Lakini vile vile kwa cake hii pia nitaandika kwenye description box, kama hautapenda kuchanganya unga wako utafata tu steps za kuchanganya sukari pamoja na mayai na siagi na usage mpaka vichanganyike. Baada ya kuchanganyika utaweka kwenye chombo chako cha kuokea, kisha umekipaka mafuta ama umeweka parchment paper kama hivyo, na utatingisha kama hivyo ili kuziba hewa yote. Na baada ya hapo uta preheat oven yako kwa moto wa 175 kwa dakika 20 mpaka 25, na cake yetu imetokeza kama hivyo baada ya kuioka. Yani cake hii ni laini sana na utaiacha ipoe kabla ya kuifungua ama kuanza kuipamba. Na mimi utatumia kisu kwa pembeni kama hivyo, ili kama cake yako itakuwa ilishika kidogo isimong'onyeke au isiharibike. Na kama mnavyoona cake yetu imetoka hivyo na imetoka iko moist, ni nzuri. Na hapa nitatumia pia vanilla frosting kwenye kuipamba. Recipe ya kutengeneza frosting yoyote nitawaleteeni siku zingine zijazo, lakini meanwhile unaweza kuangalia kwenye Caro's Kitchen utapata recipe. Na baada ya hapo utaikata cake yako vipande viwili kama mnavyoona, alafu utapaka frosting kidogo kama mnavyoona, usipake nyingi, kidogo tu, alafu utaweka kipande cha pili cha cake. Na baada ya hapo utaanza sasa kuweka frosting yako mpaka ienee kote. Na baada ya kuiweka ikaenea kote kwa kiasi, utaweka kwenye friji kwa dakika 10 mpaka 15 kabla ya kuipamba tena kwa koti ya pili. Na baada ya hapo, wakati ikiwa kwenye friji, mimi nilichanganya rangi ya pink na rangi nyekundu ili kupata rangi kama mnavyoiona hiyo, yani itakuwa kama light red au light pink, ya kama light pink kama inavyoonekana. Na sasa cake nimeshaitoa kwenye fridge, kwa hiyo nitaendelea sasa kuipamba kwa kutumia kisu. Na unavotumia kisu hakikisha unakishikilia kwa upande wa pembeni, yani kiwe wima kabisa, ili cake yako kwa pembeni inyooke. Na hii ni simple recipe tu unafanya, ina maana kama mtu una birthday ama una party yoyote, hii recipe inakufaa kabisa. Na hata kama ndio kwanza unaanza biashara ya cake, pia hii cake inakufaa pia. Utaweka rangi yako kama hivyo unavyoona, frosting yenye rangi namaanisha, na utaendelea kuipamba mpaka pale utakapoona cake yako imenyooka kama unavyotaka. Na mimi nilitaka niweke lines kidogo kwa pembeni hivi kwa kutumia kisu hicho hicho mpaka pale itapomaliza. Na baada ya hapo nilichukua hizi kama vipipi na nilipamba pembeni. Vile vile sprinkles niliweka kwa pembeni kama unavyoona. Na baada ya hapo pia kwa juu niliweka vipipi na sprinkles pamoja na matunda, na nilifanya na strawberry pamoja na blackberries, na cake yetu ilitokeza kama hivyo. Yani ni nzuri, ni nzuri sana cake hii. Unaweza kumwandalia mtu kwa birthday, kwa zawadi, kwa anniversary, kwa chochote yani. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako, like na subscribe pia. Na tutakata cake yetu muone ilivyotokezea kama mnavyoiona, yani cake iko moist na ni nzuri sana na ni tamu vile vile. Usisahau kushare na wenzako kadri unavyoweza. Asanteni sana, tukutane tena kwenye recipe zingine zinazofuata. Bye.